Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu wenzangu, kina baba na kina mama, wakazi na waumini wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia na kutuwezesha kukusanyika siku ya leo tukiwa hai katika kikao kitukufu ambacho Mungu na mtume wanakishuhudia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulipe malipo mema. Amin. Ndugu zangu, tupo katika mwendelezo wa utekelezaji wa maazimio ya mkutano mkuu tuliokaa. Katika mengi tuliyozungumza ilikuwa ni pamoja na viongozi kufanya ziara mitaani kwa lengo la kuwafikishia wajumbe waumini kwa ukaribu wale ambao walishindwa kufika katika vikao vya msikitini. Pia ni sehemu ya kuhamasishana kwa lengo la kuimarisha umoja wetu. Nitakuwa na mambo matatu. Nitakuwa na mambo matatu ambayo nitaomba waumini wa mtaa huu wa Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiallahu anhu muweze kunisikiliza haya ambayo tuliyokubaliana tufikishiane kama Waislamu wa eneo la Majengo na Kambarage chini ya uongozi wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Kwa hiyo ninakuombeni kwa umakini, kila mmoja ajitahidi anisikilize mwenyewe na anielewe mwenyewe. Usitoke baada ya mazungumzo yangu halafu ukaanza kuwauliza wenzako alisema nini. Nitazungumza mambo matatu, na haya mambo matatu ndio nahitaji kila mmoja ajitahidi kunisikiliza na kunielewa. Mambo matatu tu. Kwa hesabu wote tumesoma kuanzia primary tukiwa wadogo, darasa za awali tulikuwa tunafundishwa kuhesabu 1, 2, 3 mpaka 10, hatua ya kwanza. Sasa tunaanza tu mambo matatu. Mambo haya ndio naomba tuyasikilize, itakuwa ndio mazungumzo yetu kwa siku ya leo. Jambo la kwanza, mtakumbuka kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani tulikuwa tuna vikao mfululizo tulivyokuwa tukikaa na kuongea mtaa kwa mtaa. Lengo kuu na madhumuni ya vikao vile ni baada ya kuona Waislamu wa eneo la Majengo na Kambarage tumejisahau, kila mmoja alijali mambo yake, ikawa mambo ya kidini na ya msikiti kama vile yana watu maalum. Hivyo tulikaa tukawa tumezungumzia swala la umoja na udugu wa Kiislamu, umoja na udugu wa Kiislamu. Tulizungumza kwamba madhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika eneo hili chini ya msikiti huo wa Mufti Simba, basi hatuna budi tuishi kwa udugu na umoja. Umoja hauwezi kupatikana kama watu watakuwa si ndugu.
Watu mkiwa ndugu ni rahisi sana kujenga umoja, na umoja hauwezi ukawa umoja kama hakuna upendo, na umoja na upendo havitoshi kama hakuna ushirikiano. Kwa hiyo tukahamasishana kwamba Waislamu wote wa eneo la Majengo na Kambarage, baada ya kuwa tulizungumza tukakubaliana na tukaunga mkono tukiwa msikitini kwamba tutaishi maisha ya udugu, maisha ya umoja, maisha ya upendo, maisha ya ushirikiano, kiasi ambacho kikimkuta mtu yoyote, jambo lolote likimkuta mtu yoyote kati yetu la furaha, basi iwe ni furaha kwa Waislamu wote wa eneo la Majengo na Kambarage. Na kama Muislamu mwenzetu atapata mtihani wa aina yote na tatizo la aina yoyote, liwe ni tatizo na ni mtihani wa Waislamu wote Majengo na Kambarage. Kwa hiyo hatutakiwi kubaguana baada ya kuwa tumepitisha azimio lile la kuishi ndugu, kuishi kama ndugu, tusibaguane. Kuna watu wanajiona wao ni bora kuliko wengine kwa sababu ya kabila zao. Kuna watu wanajiona ni bora kuliko wengine kwa sababu ya rangi zao. Kuna watu wengine wanajiona ni bora kuliko watu wengine kwa sababu wana hali nzuri kimaisha. Kuna wengine hujiona bora kuliko wengine kwa sababu wana shughuli maalum za kuingizia kipato. Kwa hiyo kwa vitu kama hivi vinamfanya mtu yeye ajione bora kuliko mtu mwingine, kiasi ambacho mpaka hufikia hatua akawanyanyapaa wenzake, kutokaa nao mpaka akae na wale watu wanahisi wana utukufu kama yeye. Kama ni mfanyabiashara, marafiki zake na jamaa zake na ndugu zake ni wafanyabiashara wenzake. Kama ni mwajiriwa, ndugu zake na jamaa zake ni waajiriwa wenzake. Kama ni kabila fulani, basi ndugu zake ni kabila fulani. Kama rangi fulani, basi ndugu zake ni rangi fulani. Tunajua tofauti za rangi duniani zipo, tunajua tofauti za makabila duniani zipo, lakini Mungu hakututofautisha rangi na makabila ili rangi fulani iwe bora kuliko rangi fulani au kabila fulani kuwa bora kuliko kabila fulani. Alijalia hayo yawepo ili tufahamiane kwa urahisi. Ukiona mtu anazungumza namna fulani, jua huyu ni kabila fulani. Ukiona huyu anazungumza lugha fulani, huyu ni kabila fulani. Ametofautisha rangi, lugha ili tuweze kufahamiana tu, lakini aliye bora kuliko wote ni yule aliyemcha Mungu. Mbora katika dunia hii na mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni mcha Mungu. Hakuna maandiko ya kitabu chochote kwa watu wenye imani za dini yanayosema kwamba muheshimuni na mumuheshimu mtu fulani na mumthamini mtu fulani kwa sababu ya rangi fulani, au adharauliwe mtu fulani kwa sababu ya rangi fulani, aheshimiwe mtu fulani kwa sababu ya kabila fulani, au adharauliwe mtu fulani kwa sababu ya kabila fulani. Hilo katika Uislamu halipo. Kama tulivyozungumza awali katika vikao vyetu vya msikitini, kama kungekuwa kuna sababu ya kuonekana kuna watu fulani hivi ni bora kuliko watu wengine kwa rangi zao, au ni bora watu fulani kuliko wengine kwa sababu tu ya makabila yao, basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kabila lake la Makuraishi, basi hawa Makuraishi ndio ingekuwa ni kabila bora dunia nzima, lingeheshimika dunia nzima, kwa sababu Makuraishi ndio lilikuwa ni kabila bora katika makabila yote ya Waarabu. Waarabu wote duniani, kabila bora lilikuwa ni kabila la nani? La Makuraishi, ambalo ndio kabila la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya kutumwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume, tayari habari za ukabila na rangi na lugha Mwenyezi Mungu akawa amevipiga marufuku. Kuanzia kipindi hicho hapakuwa kabila bora wala hapakuwa mtu mwenye rangi bora. Hayo anayasema mtume mwenyewe, hakuna ubora kati ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, wala hakuna ubora kwa mtu asiyekuwa Mwarabu kwa Mwarabu, wala hakuna ubora kwa mtu mweusi kwa mweupe au mweupe kwa mweusi, ila mbora ni nani? Ni mcha Mungu. Kwa hiyo yoyote kati yetu hapa atakapojiona kwamba yeye atakuwa ni bora kuliko mwingine, hiyo ni moja ya viashiria vya kutubagua na kuvunja udugu wetu na umoja wetu wa Kiislamu katika eneo la Majengo na Kambarage. Vyovyote utakavyokuwa, jione wewe ni mtu wa nini? Wa kawaida. Vyovyote utakavyokuwa, jione ni mtu wa kawaida. Ukijinasibu kuhusu rangi, kuhusu kabila, tutakushangaa sana. Kabila halikufanyi utembee hewani, unatembea ardhini kama tunavyotembea binadamu wengine. Rangi haikusababishi wewe ukae hewani kwamba hata jua likipiga lisikupige wewe. Mvua ikinyesha haikunyeshei kwa sababu nini? Wewe una rangi fulani. Wote tunanyeshewa na mvua, wote tunatembea kwa mguu. Ukiwa nacho nyumbani kwako utakula, ukiwa huna utashinda na njaa au ulala na njaa kama mtu mwingine wa nini? Wa kawaida. Kwa hiyo tusijibague kwa misingi ya rangi, wala tusijibague kwa misingi ya kabila, wala tusijibague kwa sababu una kipato kizuri. Hilo jambo tuone kwamba ni sumu katika udugu wetu na umoja wetu wa Kiislamu eneo la Majengo na Kambarage. Kwa hiyo hili tumepita mitaani kulisisitiza katika udugu wetu, ifikie hatua linapotokea jambo la faraja, kama nilivyotangulia kusema, tuhakikishe Waislamu wote tunafarijiana katika jambo hilo. Ukitokea msiba, tuhakikishe Waislamu wote tunahudhuria kwenye msiba ule, ni msiba wetu. Nafikiri tunaelewana vizuri, hilo limeeleweka vizuri. Na ili tupate kipimo cha udugu na umoja wetu katika ushirikiano wa mambo yetu, tulikubaliana na leo nalikumbusha kwamba siku za Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo Waislamu katika kila mtaa ndio siku ambazo Waislamu watakuwa wamepata fursa ya kuweza kutembeleana kwa mtu atakayekuwa ana mgonjwa nyumbani kwake au mgonjwa hospitalini. Tunahitaji kila Muislamu kuanzia sasa awe muwazi. Likitokea la kutokea, una mgonjwa, hakikisha mtu wa kwanza unampa taarifa hizo ni murshidi wako wa mtaa. Murshidi wa mtaa akishapata habari hizo, wajibu wake ni kuhakikisha habari hizi zinamfikia kila Muislamu aliyopo katika mtaa huu wa Uthmani, kwamba nyumbani kwa mzee fulani au nyumbani kwa mama fulani kuna mgonjwa, ima yuko hospitali au yupo nyumbani. Na baada ya taarifa hizo kufika kwa murshidi na kuwasambazia waumini, hamna budi siku za Jumamosi na Jumapili zitakuwa ni siku rasmi za waumini kwenda kuwaona wagonjwa wetu katika majumba yetu. Wakiwa ni hospitali, tutakwenda hospitalini.
Nyumbani tunakuja nyumbani, tunamuona mgonjwa, kama ni kumwombea na dua tunamwombea na dua. Lakini siku za Jumamosi na Jumapili ndio siku za kuwatembelea wazee wetu. Kuna wazee ambao waliotuzaa sisi, wapo wengine baadhi yao wapo hai, walifanya juhudi kubwa ya kutujengea msikiti, wakafanya juhudi kubwa ya kutulea katika malezi ya Uislamu. Kwa hiyo kutokana na umri wamefikia hatua sasa hawawezi kutoka majumbani, hivyo hata kama mkiitisha vikao hawawezi kuja, maskini kwa utu uzima. Kama kuna misiba mahala fulani hawawezi kutoka, wameshindwa kwa sababu ya utu uzima. Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo Waislamu tutakuwa tuna fursa ya kuwatembelea wazee wetu majumbani kwao, kujua hali zao. Hayo ndio maelekezo ya Uislamu na ndio maelekezo ambayo tunatakiwa tuishi nayo kama Waislamu, kwa sababu ndio mafundisho ya Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kusema hili la kwanza, nataka nipate uthibitisho tena, ni nani kati yetu atakuwa ana tatizo na umoja huu na udugu huu na kuwa na muamala kwa kushirikiana katika mambo ya dhiki na faraja na kutembeleana wagonjwa? Ni nani ambaye atakuwa na tatizo na hili? Labda kwa sababu ya kabila lake yeye hawezi kuchanganyika na wengineo, kwa sababu ya rangi yake hawezi kuchanganyika na wengineo. Anyoshe mkono tuone kama yupo, na kama hayupo, wote tunaona ni jambo sahihi, tunaomba nipate uthibitisho hapa na wazee washuhudie tuliyokubaliana kuhusu umoja. Mtaa wa Uthmani una wakazi wengi sana Waislamu kwa mujibu wa sensa yetu. Kina mama ni wengi na kina baba ni wengi, lakini madaftari yamejaa majina. Leo hii tunakuja mtaani, Waislamu ndio wanaonekana hawa. Kweli ni dalili za kuonyesha kwamba huu ndio udugu unaotakiwa katika maisha yetu. Kina baba wengi hawajajitokeza. Nitumie fursa hii kuwaomba kina mama, kila mmoja akipiga jicho hapa anaona mzee wake yupo au hayupo, na kuombeni mkirudi nyumbani jioni atakapokuja, basi muelezeni haya tuliyozungumza kuhusu udugu na umoja wa Kiislamu. Tutakapokuja kukaa kikao chetu cha mkutano mkuu wa mwezi wa 9, mwezi wa 10, tarehe 3 mwezi wa 10, tutakuja kusoma haya ambayo tuliyatekeleza kwa mujibu wa maelekezo ya mkutano mkuu, na tuwaambie waumini ambao walioitikia na kudharau. Sasa wale ambao watakekuwa wamedharau kwa sababu tu ya kujisikia ile mimi siwezi kuacha shughuli zangu nikakae pale kuwasikiliza, ipo siku utaziacha, na sisi wote tuseme kwamba tuna shughuli zetu hatuwezi kuja, itakuwa sawa? Naam, tuna dira yetu ya kauli muhimu tuliyokubaliana katika kuimarisha haya, huwa tunasema Uislamu kwanza, mambo mengine baadaye. Si mnakumbuka neno hili? Linakumbukwa? Uislamu kwanza. Wewe ukijifanya ni mama shughuli, baba shughuli, ipo siku Mungu atakushughulisha, na Mungu atapokushughulisha huu umma watakuwa mbali na wewe, na umma huu kishakuwa mbali na wewe utakuwa umesababisha fitna, kwa sababu watatokea watu kusema Waislamu, Uislamu gani huu? Watu wanawaziria watu, si watu, si ndio watu tunasema hivyo? Lakini haya tunayafanya mpaka tunawafuata majumbani, mpaka tunawafuata mitaani, bado mtu kuacha shughuli moja kwa dharura ya dini. Leo hii ingekuwa ni penga la nzengo, watu wangejaa hapa. Ingekuwa ni penga la siasa, Kuna mheshimiwa fulani anakuja kuhutubia hapa, watu wangejaa. Lakini kwa kuwa ni jambo la Mungu, watu wanadharau. Sasa ipo siku Mungu atakushughulisha, halafu atawapa udhuru watu, watashindwa kukusogelea. Hapo ndipo utapojua na utajuta kwamba ulichokifanya hakikuwa sahihi. Kwa hiyo ninaomba na ninawaomba sana Waislamu, vyovyote takavyokuwa, wewe ukisikia jambo fulani la dini linafanyika msikitini, tafadhali akhirisha. Umeakhirisha mangapi? La dini ndio jambo muhimu kuliko hata biashara yako, kwa sababu tupo katika dini. Aliyetuumba ndio anatupa maelekezo, njooni mumuitikie Mungu na mtume. Wewe unaenda kwenye biashara zako. Hilo jambo sio sahihi sana. Kwa hiyo kina mama, nikuombeni, mtarudi nyumbani, naamini mtarudi salama, mkawaambie wazee wanachokifanya sio haki, wanachokifanya sio haki, kukimbia vikao vya dini. Tena wanakuja viongozi wako unawakimbia. Kiongozi ambaye siku ukifumba macho ndiye atakayekuja akunyooshe viungo vyako, ndio atakuja akusomee dua, ndio atakayekuja kukuosha, ndio atakayekuswalia, ndio atakayekutia kwenye mwanandani, unamkimbia. Hili jambo sio jema sana. Tusipuuze, tupuuze yote, lakini jambo la Mungu na mtume tusilipuuze. Ni kosa kubwa, hatutotenda haki na Mwenyezi Mungu anaweza akatukadhibikia. Kwa hiyo kuhusu umoja wetu, nafikiri jambo hili limeeleweka, na ninaamini kwamba Waislamu tulilipokea vizuri na tumelipokea vizuri na tutalifanyia kazi. Ndivyo sivyo? Naam. Murshidi Shabani Muheto, simama hapo. Naomba kila mwenye simu ashike simu yake mkononi. Andikeni namba ya huyu Murshid. Soma namba yako.
0767
Toa sauti mwana.
0767
0767
hapo 07
07 63 00.
63 00
Andika Murshid Shabani 00 mwisho.
00 0767
Rudia tena. 0767 07 63 00.
07 63 00.
Andikeni jina Murshidi Shabani. Sasa kwa nini nimesema atoe namba yake kwenu? Nimesema atoe namba ili litapotokea lolote la kutokea unampigia simu nani? Murshid. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Na Murshidi atakuja kutoa taarifa wapi? Msikitini. Lengo la haya ni kwamba ije ifikie hatua katika matangazo yetu ya siku ya Ijumaa pamoja na mengineyo. Tumezoea au mmezoea kusikia tu fulani ametoa shilingi 2000 anaomba dua, fulani ametoa shilingi 5000 anaomba nini? Anaomba dua. Ndio matangazo hayo. Lakini sasa ije ifikie hatua Murshidi wa mtaa wa Uthmani anawatangazia Waislamu kwamba katika mtaa wake kuna 1, 2, 3. Taarifa zinatangazwa wapi? Msikitini. Katika mtaa wa Uthmani kuna wagonjwa watatu, wengine wako hospitali, wengine wako wapi? Nyumbani. Ifikie hatua ripoti za namna hii kila wiki ziwe zinatangazwa misikitini. Hilo la kwanza nimelimaliza. Ninakuja jambo la pili. Katika mazungumzo yetu na maazimio ya mkutano mkuu wa waumini, katika mkutano mkuu Tulizungumza pia suala la elimu. Suala la elimu. Elimu ni jambo la wajibu la lazima. Elimu ya dini haina umri. Elimu za kidunia ndio zina nini? Zina umri. Leo hii mimi kama sikusoma primary siwezi kwenda shuleni nikajiandikisha kwanza darasa la kwanza. Itawezekana? Haiwezekani. Lakini elimu ya dini haina umri. Elimu ya dini haina nini? Haina umri. Tunatakiwa tujitokeze Waislamu kusoma elimu ya dini. Kina baba wana darasa zao. Nashukuru leo hii nimepata taarifa kutoka kina mama na nimeitangaza msikitini kwamba kina mama wamekubaliana darasa zao zitakuwa zinaanza Jumatatu mpaka Alhamisi baada ya swala ya alasiri, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kujifunza mambo ya dini, mambo muhimu ya dini. Akitaka mtu kujifunza herufi ni khiari yake, lakini kujifunza mambo muhimu katika dini ni jambo la wajibu. Kwa hiyo elimu itatoka kwa kina baba. Kina baba wanasoma kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, kina baba na Jumamosi, kila baada ya swala ya magharibi kina baba wana darasa pale msikitini. Wala mtu usione aibu kusoma ukasema umri huu umekwenda, la asiri hii hukusoma, sijui asubuhi unakuja kusoma jioni. Au usiseme hivyo. Kutokujua dini yako kuna madhara makubwa kuliko mtu kuwa na uvimbe tumboni au sehemu yoyote ya mwili halafu ukaionea aibu kwenda kumwambia daktari. Madhara utakayoyapata ya kuficha maradhi yaliyokaa sehemu ambazo hazistahili kusemwa ni madogo kuliko madhara atakayoyapata mtu kwa kuto kusoma elimu ya dini. Elimu ya dini ni kitu muhimu sana. Wewe Mwenyezi Mungu amekuumba, anakutaka umwabudu. Kushika udhu uwe hujui, kuswali uwe hujui, kuanzia usichana wako mpaka unaitwa bibi, mpaka unakwenda kaburini, maskini hujui kushika udhu. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Kuanzia uvulana wako mpaka unaitwa babu, mpaka unakwenda kaburini hujui kushika udhu, utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Kuna wengine kwa kutokusoma inafikia hatua wavulana wanakuwa wanaoa, wasichana wanakuwa wanaolewa. Maswala kujitwaharisha janaba zao kwa wanaume, kina mama janaba zao na hedhi zao hawajui, hawajui maskini. Hujajitwaharisha josho hilo, siku ya Ijumaa unaondoka umevaa kanzu yako unaenda kusali. Siku ya Ijumaa unaondoka nyumbani umevaa baibui lako unaenda kufanya nini? Kuswali. Hujui kujitaharisha. Ni jambo baya sana lenye madhara makubwa. Kwa hiyo tunakuombeni madarasa haya tumesema tunayaanzisha kwa watu wazima, tunafundishana kiutu uzima. Hatufundishani ile madarasa yale ya kukaa mtoto alifu alifu b b t t haya half time, hakuna hilo. Mtakuja kufundishwa mambo ya msingi, mambo muhimu ili yawasaidie katika mambo yenu ya ibada, katika mambo yenu ya tahara. Sasa ukikaa umejificha tu, hutaki kusoma, kisa unaona aibu, utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu?
Hawa vijana hawa wamehifadhi nyimbo za Bongo Flava za kila msanii, na haki na mama wamehifadhi yani zile ni wanaita nini, albamu hata 10 za taarabu wanazo vichwani. Umeweza kuhifadhi albamu nzima ya Khadija Kopa, Kul a'udhu birabbil falaq inakushinda aya sijui ziko 5 sijui 4, ushindwe. Kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri, inasema inaendeleaje hapo? Min sharri, unaona mtihani. Si unaona tu mfano we, ni mtihani mkubwa. Sasa utaenda kumwambia nini Mungu? Hivi alikupa akili hiyo ili uhifadhi nyimbo za taarabu, halafu unashindwa kuhifadhi Qur'ani? Kwa nini? Kwa nini kila kitu uwe mstari wa mbele, lakini kwenye hili uwe mstari wa nyuma? Tafakari, utajipotezea mambo mengi muhimu katika maisha yako, kwa sababu swala la elimu ndilo linalochangia kulinda ibada zetu. Bila elimu hakuna ibada. Kwa hiyo tujitokeze kufanya kazi hiyo ya kusoma ili tuweze kufanikisha katika mambo yetu.